Tumeujaza uwanja, tumeshangilia muda wote kuanzia muda wa mazoezi mpaka wanamaliza. Nadhani wao ndio wajiulize ni kitu gani ambacho sisi mashabiki wametunyima. Wao inabidi wakae watafakari nini ambacho wamekosea siku ya leo. Kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji kuona wachezaji pia waone namna ya kujituma kwamba wachezaji kutoka mikoani kama mimi kutoka Mbeya hapa ninavyozungumza na nyie, yani kabla hata mchezo hujaanza tayari nishakuwa na huzuni kwa sababu nimepoteza ndugu zangu wawili.
Pole, tuliona ile taarifa.
Nimepoteza ndugu zangu wawili wamepata ajali, ndugu zangu wa Kiwira pale. Kwa hiyo wanajisikia kwamba wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kusupport timu. Kwa wachezaji pia wanajua kwamba mashabiki pia pamoja kwamba tunaumia. Sasa it's okay, tumefungwa hatukatai, lakini nadhani hata mwalimu pia aliona hilo, kawa discuss namna ambavyo wanaweza kutupunguzia machungu.
Wengine wanalalamika, wanasema Benchikha sababu alizofanya wachezaji wamekuwa down sana leo kutofautisha na game iliyopita dhidi ya Jwaneng Galaxy. Unahisi ni kweli kwamba Benchikha leo amezingua kwenye sababu zake?
Mimi of course sio kocha, lakini pia approach ya mwalimu ndio amefanya wale wachezaji anze nao. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wameshindwa kutekeleza majukumu walioelekeza mwalimu. Ndio mwalimu ndio alikuwa analalamika. Kwa hiyo wachezaji ndio wamemwangusha mwalimu kwamba mwalimu ametoa maelekezo, wao wameshindwa kufanyisha maelekezo. Lakini pia nadhani japo sio kocha, lakini pia nadhani kuna namna fulani inabidi kocha naye angalie wachezaji aliokuwa nao, angalie namna ya kutumia silaha alizokuwa nazo. Tumeona kina Miquissone, mchezaji ambao uko vizuri una dakika 88, sawa sio kocha, lakini ana namna ya kuwatumia wachezaji. Tunao wachezaji wa kutupa matokeo, sio kwamba hatuna, tunao, kwa sababu tunaona wanaonesha wanapambana, lakini pia na delay sana kufanya sabu. Kocha na delay kufanya sabu. Sasa kama mchezaji ameshafeli na tuko nyumbani na hii mnajua hii champion inabidi kushinde maskani kwa haraka. Mchezaji akifanya mistake piga sabu, sio dhambi. Wewe pale tumeshafungwa goli, wenzetu tunafanya sabu, sio tuendelee mle. Kwa hiyo sitaki kuwalaumu sana wachezaji, lakini mwalimu pia na benchi yake ya ufundi waone namna ya kufanya sabu haraka.
Kama ulivyosema mwanzo, haijaisha mpaka ishe, bado una matumaini kwamba kule Cairo utapata matokeo pia, kama ameweza kufunga kwako na yeye unaweza ukamfunga kwake. Neno moja kwa viongozi wa Simba, kama ulivyosema awali, mmepoteza ndugu zenu wakati wakiwa nao kwenye safari ya kuja huku kuangalia game na kuisupport timu yao.
Kwanza mimi ni ushukuru uongozi wa Simba kiujumla, kuanzia mwenyekiti wetu wa Simba, mwenyekiti wetu Mangungu, kwa namna ambavyo wamelipokea swala la sisi wa mashabiki kutoka Mbeya waliopata ajali, namna ambavyo wamewajibika, msemaji wetu Ahmed Ally. Tunawashukuru sana viongozi wa Simba kwa namna ambavyo wamekuwa na sisi mashabiki mpaka limetokea ile tukio mpaka sasa hivi wametupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini kubwa zaidi bado tuna second chance. Al Ahly sasa zimekuwa ni timu ya kawaida sana. Ndio maana hata pale Misri ukiangalia mashindano yaliyopita, hiyo ilikuwa ni Africa Super Cup. Sio nao sana hapa kutoka 2-2 kule 1-1. Kwa hiyo tulioa kwa aggregate ya magoli. Kwa hiyo inawezekana kwenda kushinda kule. Kubwa zaidi wachezaji wafuate mbinu za mwalimu. Kwa hiyo kule na nafasi nyingine na tunaweza tukashinda. Tunashinda kabisa bila wasiwasi wote. Kwa sababu mpira dakika 90 mpira unadunda. Kwa hiyo game iko safi, lakini kubwa zaidi niwape pole mashabiki wa Simba Tanzania nzima, hususan wale wa mkoa wa Mbeya ambao tunarudi na huzuni sababu wenzetu wamefariki na wengine bado wako hospitali. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja kama Watanzania tuendelee kuwaombea mashabiki warudi kwenye hali zao, kwa sababu pamoja kwamba wamekuja kuisupport timu, lakini pia familia zao zinawategemea, lakini pia taifa pia linawategemea. Hata wale ambao wametangulia mbele za haki, basi tuwaendelee kuombea, waendelee kupumzika kwa amani.
Asante na pole sana, na nikutakia usiku mwema.
Asante sana.